Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo.
Ni wa udongo.
Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Sasa huu mchakato angalia. Hawa wanapoangaliwa, inaposoma hii Biblia anasema mtu wa udongo ni wa udongo. Mtu anayezungumzia wa udongo ni Adamu. Adamu ni wa udongo, maana yake anabaki udongo. Lakini wa pili ni wa roho, wa mbinguni, ni wa rohoni. Yeye atakuwa tu wa rohoni. Kwa hiyo Adamu hakuwa na mchakato. Ndio maana maisha yalikuwa magumu kwake. Adamu alijikuta amezaliwa tu duniani. Halina baba, halina mama. Liko tu duniani. Linatembea. Mimi ni Adamu. Unaonaje huo? Azaliwe siku hizi mtu atokee tu. Vipi? Una baba? Sina baba. Mama? Sina. Nini? Nilitoka tu, nilitoka. La udongo. Kwa hiyo Adamu hakuwa na mchakato. Alijikuta tu, alafu alipojikuta na mke wake alipokuja, kafumba kafumbua, hii kilembo hiki hapa. Tayari wewe nakupa jina. Unaionaje hiyo? Nakupa jina. Kuanzia leo ni mke wangu. Na hawa naye anasema ni mume wangu. Tuanze maisha. Ana mchakato. Maisha ya mchakato. Yesu ana mchakato. Mitungu hiyo mimba mwanangu. Mimba yenyewe ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akazaliwa katika hori la ng'ombe. Akaishi, akacheza, akafanya kazi kama seremala. Akafanya kazi, akaishi kama watu wengine. Miaka 30 anaanza kazi. Ana mchakato rafiki yangu. Sasa wewe ndugu yangu, hautaki mchakato. Una maisha gani hayo unataka? Hautaki kusoma, hautaki kujitabisha. Ukitaka kusoma unaenda kitandani. Hautaki mchakato wa kukaa prepo. Hautaki kabisa, hata ukisema kuna prepo, yani unachukia kama sijui yani kama ni laana kusoma. Hautaki mchakato. Hautaki kujitesa kuamka usiku usome, hautaki. Wewe ni Adamu. Wewe ni wa udongo. Ndio maana unamfuata sana Adamu. Wanaomfuata Yesu lazima tuwe na mchakato. Tunafanya vitu kimchakato. Yesu akafa, alipokufa akafufuka. Ndivyo hivyo hivyo na sisi. Iko siku tutakufa alafu tutafufuliwa. Ni watu wa mchakato. Umesoma form 6, nenda jeshi. Kuna watu hapo najua form 6 watakwepa kuingia jeshi.
Amina.
Sababu yake sasa, unajua na mambo mengi ya kufanya. Una mambo mengi ya kufanya nini wewe? Unaogopa gwaride. Wanaume wanaenda jeshi. Ukakakamae. Nenda jeshi form